Unaona watu wenye wanaibikia Yesu. Ukipata mtu hapo hapo town, sasa yako biashara yake, mwambie kwamba Bwana asifiwe. Anaanza kuangalia kando na kando, aone nani kwanza, namwangalie ndiye aseme amen. Wewe uko na shida. Nataka tu tumalizie mstari huu, Marko 8:38. Acho ni cha aibu. Yesu anasema kwamba katika ufalme wake atakuonea haya. May you stand in a position for Jesus in Jesus' name. Stand for Jesus. Stand for the Lord. Stand to be prepared for his kingdom. Hata kama watu wangapi wanarudi nyuma, wewe simama kwa sababu ya Kristo. Hata kama wengine wamekataa kuokoka, wewe okoka. Hata kama wengine wanatembea katika uchafu, wewe tembea katika usafi wa Mungu. Hata kama wengine wanaendelea kutenda maovu, wewe tenda mema kwa jina la Yesu. Hallelujah. Stand for Jesus. I want to stand for Jesus this week in Jesus' name and the whole of my life. Hata kama watu wanaharibu watu wengine, wewe don't be a participant. Yesu akasema kwamba atakaye nionea aibu, atakaye nionea haya, atakayeogopa kunitangaza mahali yako, atakayeogopa kusimama kwa sababu yangu, hata mimi siku hiyo nitamwonea haya. Na siku hiyo ndio utakuwa umetegemea Mungu asimame na wewe, na Mungu anasimama kando. Vashti akaona tu mfalme kabisa amemtegemea na anaamua, inangoja wewe uonekane usimame kwa sababu yake, na sikio ndio wewe unaingia nyasi, unapotea, eh? Unakaa chini, unarudi nyuma. Neno linasema kwamba Bwana atakuonea aibu. May you stand for Jesus. Stand for Jesus this week. Stand for Jesus wherever you are. Simama kwa sababu Yesu. Thibitisha Kristo mahali ulipo. Katikati ya waovu, simama mwenye haki kwa jina la Yesu. Katikati ya wanao kashifu Injili, wewe simama uitetee. Katikati ya watu wanaodharauliwa kwa sababu ya Injili, be among them. Stand for Jesus. Simama kwa sababu ya Kristo. Wewe unaona saa hizi mirengo yenye imekuja, watu hata wanajikatakata, wanasema mimi ni ODM damu, mimi ni ODM damu, na mpaka wanavaa manguo, mpaka mtu analewa kwa barabara. Lakini ukimwambia mambo ya Injili, asema kwa sababu ya Injili hawezi. Biblia inasema kwamba taji lako litaondolewa. Wanaosimama kwa sababu ya Kristo, Mungu atawavalisha taji, na nataka niwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Usikufe tu kwa sababu ya UDA. Mimi ni mwanakano kamili, mimi ndio sijui nini. Hapana. Believers, stand for Jesus. Tangazia watu habari za ufalme wa Mungu mahali uliko. Ambia watu mimi nimeokoka. Pana sema hapa, unajua sasa hii pombe leo ameleta hii pombe, unajua ni ya family, ni ya sherehe. Ni ya sherehe, wacha nikunywe tu sasa. Nisipokunywa sasa hawa watu watasema mimi ni mbaya. Stand for Jesus. Sema haiwezekani. Mimi nitakula nyama, lakini nyinyi na matasika zenu kunyweni. Mimi nitakula nyama kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu injili ya Kristo watu wengi saa hizi wameaibikia, na ndio hata Wakristo wananyoshewa vidole mara mingi, lakini haya Yesu alisema kwamba yatatokezea. Wewe simama, wanyoshe vidole, wasinyoshe vidole, stand for Jesus, maana Jesus is going to reward us in his kingdom. He's going to reward us here on earth and in the kingdom, uzima wa milele. Daudi, unasikia? Simama kwa sababu ya Kristo. Hata kama familia yenu wote wamerudi nyuma, simama kwa sababu ya Kristo. Sema mimi nitasimama kwa sababu ya Bwana wangu. Nitatembea na Yesu, nitatembea kwa njia za Bwana. Mimi nitahakikisha huduma ya Bwana inaendelea. Nitahakikisha mwili wangu umtetee Bwana Yesu. Haleluya. Hata kama wanaume wengi wameanguka, mimi nitasimama. Stand for Jesus. Tokezea kwa sababu ya Kristo.
Na ndio naona Pastor Kabaya, hata Mungu afanyie watu uzuri namna gani, kama watu hawataki Mungu hawataki tu, na Mungu anabaki tu ni mzuri. Unajua Mungu ni mzuri tu, atafanya tu, hata ufanye mabaya, yeye atakupatia life. Si kila mtu anasemanga this is my life, this is my life. Yes, here on earth it is your life, lakini jua kuna siku utatokezea na Mungu atahesabu kila tendo ambalo nalitenda. Ufanye kwa siri, ufanye kwa giza, God will count that. Na kila mtu ndio tumesoma kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mungu amesema wazi mapema, usingoje upate mauti. Tofauti ya kifo na mauti ni nini? Kwa nini Biblia inasema kwamba kifo? Mbona Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni kifo? Inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tofauti ni nini? Halo? Unajua tofauti?